Application tano ambazo zimenisaidia mimi kuweza kununua bidhaa zangu na kuweza kupata masupplier kirahisi zaidi, yani kununua bidhaa kutoka kiwandani. Application ya kwanza ambayo naipenda sana ni WeChat. Through WeChat unaweza ukaingia kwenye app ya WeChat, then kwenye service kutakuta kuna application ambazo unaweza ukawa na direct contact au maduka ya Wachina au pamoja na viwandani. Kwa hiyo unaweza ukawa contact through WeChat. Okay? Application ya pili ambayo imeweza kunisaidia mimi kununua bidhaa tena kiurahisi ni 1688. Jamani, hii ni application ya Kichina. Actually, najua changamoto kubwa kule ni language, but unaweza ukatumia translator ili uweze kuwasiliana na Mchina kirahisi zaidi. Application ya tatu ni ya Alibaba. Alibaba inakupa direct contact endapo unahitaji kununua bidhaa moja kwa moja kutoka kiwandani. Yes, na application ya nne ni Temu. Temu nayo ni application ya Kichina ambayo ina kwa ajili ya maduka ambayo ya Wachina. Kwa hiyo kupitia ile application unaweza kutafuta supplier yote ambaye anauza bidhaa ambayo unaitafuta na ukapata bidhaa bora na original kabisa. And application ya tano ni application ya Taobao. Taobao ni maduka ambayo mara nyingi wanauza vitu original. Yaani kama unahitaji chochote kile ambacho ni original, si kama JBL or anything kule hauzi vitu fake. Na kama mtu anauza ana duka pale Taobao Mchina, ni lazima awe yuko verified, yaani ana vibali vya kuuza ile bidhaa ikiwa kwamba ni OG. Kwa bidhaa yoyote original kama unataka kuagiza kutoka China utaipata Taobao. So hizi ndio application ambazo ni rahisi zaidi kuzipata na ni rahisi zaidi kuzitumia ukiwa popote pale ukapata supply ambaye direct from kiwandani. Cha muhimu zingatia, soma feedback za wateja na pia waombe kufika maeneo yako endapo utakuwa uko tayari China, ufike kwenye sehemu zao za ofisi. So tag marafiki wote ambao wanahitaji kuagiza bidhaa kutoka China, share na marafiki waendelee kujionea fursa mbalimbali kutoka Eagle Business.